Online TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Kwa wewe unayeweza kudhani kwamba kwa nini nimetoa unabii tena wa tarehe 20 kwenda siku 7, ni kwa sababu kwanza uchaguzi umekaribia. Lazima kuwapasha watu waombee mambo fulani mapema, ila pia uelewe nimeshazungumza hayo, ndio nayokwenda kuyazungumza hapo kwenye video haya hapa. Wiki mbili zilizopita nimeshazungumza kuhusu Kenya, nilizungumza kutakuwa na msiba, nadhani umetokea wa Raila, lakini angalia hapo nilizungumza majanga ya moto ambayo pia mmeyaona wengine. Hii ni Oktoba, umeona hapa Oktoba, mambo yatakayogusa hapo maana yake ni masuala hayo hapo yatatokea. Kwa hiyo kwa kifupi uelewe, nimefanya kurudia tu huo unabii kwa sababu ya majira haya. Mungu akubariki sana. Tunapofika majira ya kileleni, yani mwisho wa ile majira ya matukio ninayotabiri, ni vyema sana kufunua, kwa sababu ndio tunaenda sasa katika Pasaka ya kitaifa. Karibu sana ukasikilize na ukaone nini kinaendelea. Mwisho kabisa, namba 5, hiyo namba unaiona namba 5 huwa inamaanisha pia usaliti, yani matukio hayo yanaweza yakawasababishwa na usaliti. Hayo matukio la kuumiza ambalo ni pigo la ghafla ambalo huwa inatokeaga mara nyingi msiba ama jambo lote la kuumiza, alafu na jambo la kufurahisha ghafla. Hayo matukio ndani yake huwa pia kuna usaliti. Usisahau hivyo, kuna usaliti. Usisahau, nasema kuna usaliti. Usaliti, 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 usaliti. Shalom, shalom waombaji pote Tanzania. Shalom, shalom. Ofisi ya Nabii wa Ishara Tanzania inawaarifu waombaji wote Tanzania ya kwamba kwa kuwa huwezi kujua jambo hili litagusa upande gani, aidha kwa watu wa upande wa imani ama upande wa siasa, huwezi kujua. Ila ninachokuambia kwa mausia ya Bwana, omba mapenzi ya Mungu yatimie, yasiyo ya Mungu yasitimie. Omba namna hiyo kwamba Mungu, tunazuia mpango wote wa shetani ukafeli, usitimie, makusudi yote ya shetani yasifanyike, ila makusudi yote ya Mungu yakafanyike, kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Majira ya mwezi wa 10 huwa ni majira ya kwanza, wengine wao huwa hamuelewi. Kwa hiyo mwezi wa 10 ni mwezi wa kwanza, wa 11 wa pili, wa 12 ni wa tatu, wa kwanza ni wa nne, wa pili ni wa tano, wa tatu ni wa sita. Unaweza ukagundua sasa hapo wa tatu hapo wao huazimisha Pasaka. Unaweza ukaona huazimisha Pasaka. Okay. Watatu kwenda wa nne hapo huazimisha Pasaka. Alright. Sasa Pasaka ile hufanyika kama majira mapya. Na sisi Tanzania kwa kuwa tunaenda kwenye uchaguzi, kwetu ni Pasaka, tunavuka, yani ni majira mapya. Sasa si tu majira mapya, Mungu akanielezea wazi ya kwamba tupo sabato ya tisa, sabato ya tisa kwa maana ya kwamba 7 mara 9 ni 63, yani tuko mwaka wa 63 tangu uhuru. Alinifafanulia mengi sana. Watu walioangalia kwenye post ya Facebook unaweza ukakuta mambo mafumbo mazito sana pale. Kwa hiyo baada ya kutoa ile jana, alright, sasa leo Mungu akaniambia niwajulishe tena ya kwamba sasa tuna siku 7, tuna wiki moja tu ambayo itaambatana na matukio ya kinabii ya ghafla. Matukio ya kinabii ya ghafla, yaani yatakayogusa watu wenye sifa, majina ama uongozi na viongozi. Kumbuka tayari huu nabii nilishatoa Tangu tarehe 1 mwezi wa 10. Usifikiri unabii mpya huu, hapa narudia. Mwezi wa 10 tarehe 1 nimewaambia ni mwezi wa viongozi kwa Kenya na Tanzania kutikiswa. Kwa hiyo tukaona masuala ya padre kama jinsi ambavyo mliona, tukaona kule Raila Odinga, tukaona hiyo, tukaona kutikiswa tena kwa Heche, tukaona hiyo. Sasa niwajulishe haya yatakuwa na ukamilifu mpaka kufika tarehe 27. Kuanzia tarehe 20 yanakwenda kileleni mpaka tarehe 27. Ndio maana ya kutoa hii kwamba muombee, na mambo yatakuwa kama hivi. Huu ni unabii wa majira tarehe 20 mpaka tarehe 27 Oktoba. Wengi mnafahamu nabii wa ishara akitoka kutoa hivi, maana yake ni mambo ya kuyaombea. Tarehe 20 Oktoba mpaka tarehe 27 majira hayo tutakuwa katika 2 + 2 + 1 ambayo ni 5 kitaifa kwa mwezi. Hii ni kitaifa kwa mwezi. Hii 5 ni tukio la mwezi ambalo ni ghafla ya kuumiza moyo, lakini hapo hapo kutakuwa na tukio la kufurahisha. Right? Twende namba 5 inayofuata. Hii imetafsiri tu hiyo 5, maana yake ni neema inayofurahisha ama pigo la ghafla. Sio ama, yani waga inatokea yote mawili, pigo alafu na neema kwa wakati mmoja. Kufurahisha ni jambo la pigo la kufurahisha. Right? Aha. Hapo chini utaona nimechukua kujumlisha na mwaka. Sasa mwezi nimeuleta kwenye mwaka, tukapata 3 ambayo inahusiana na viongozi. Ndio tukaona kwamba hapa inaweza moja kwa moja ikagusa moja kwa moja viongozi, unaona, na ni tukio la ghafla, unaona, kiongozi au uongozi fulani. Kwa hiyo uombee. Mwisho kabisa namba 5, hiyo namba unaiona namba 5 huwa inamaanisha pia usaliti, yani matukio hayo yanaweza yakawasababishwa na usaliti. Hayo matukio la kuumiza ambalo ni pigo la ghafla ambalo huwa inatokeaga mara nyingi msiba ama jambo lote la kuumiza, alafu na jambo la kufurahisha ghafla. Hayo matukio ndani yake huwa pia kuna usaliti. Usisahau hivyo, kuna usaliti. Usisahau, nasema kuna usaliti. Usaliti, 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 usaliti. Kwa hiyo uombee. Na walengwa hapa, walengwa wanaweza wakawa wanaohusika wa kwanza. Codes za namba lengwa ni 1A, 1B, 1C. Lakini pia walengwa wengine wanaweza wakawa I, I A. Naona hapa sijaandika. Naona I A, I A na R, au tuseme kwa kifupi nifanye hivi 9, 9A ndio inakaa sawa na 9B, hapo itakaa sawa 9A na 9B. Ya hawa ndio wataguswa na hayo matukio. Alafu lazima liwepo kundi la tatu. Kundi la tatu linaweza likawa nyuma ya hayo au mbele ya hao, ambao kama ni mbele, mbele ni hii hapo tayari, nyuma ya hiyo hapo, hiyo nyuma tayari, mbele manake inaweza ikawa ni 2. Niandike kabisa kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. Inaweza ikawa ni 2, hii inakuwa ziko tatu, 2A, 2B, 2C. Walengwa wa mwisho wanaweza kawa hawa hapa, hawa hapa wanaweza kawa walengwa wa mwisho ambao labda wanaweza wakawa ndio wanatimiza ule unabii kabisa. Ikitokea hao ndio watakuwa wanatimiza unabii kabisa, lakini wa kwanza kabisa hawa hapa, unaona 1A, 1B, 1C, kodi hizo. Alafu wanaofuata ni 9A, 9B, alafu 2A, 2B, 2C. Au ndio walengwa wa mambo wale walengwa wakuu, yani wanaweza kawepo mpaka na wengine, lakini hao ni walengwa wakuu wa matukio ya kipindi hiki ambacho tunatazamia kwamba kuna jambo litatokea. Ya wanaweza kawepo wengine, kwa mfano 7, wengine wa mfano 7, 7, 7A, 7B na 7C. Wanaweza pia wakaguswa 7A, 7B, 7C. Wanaweza wakaguswa hao. Alafu wengine wakuguswa ni, wanaweza wakaguswa ni nani? Ni nane, ni nane, nane? Hapana. 9, 9 tayari. 9 tayari, 7 tayari, ya. 1 tayari, ya. Tayari. Hapa nadhani nimeshakamilisha hapa. Walengwa wengine ni 7, 7A, 7B, 7C. Kwa kifupi, tunatarajia kinabii kuwa na jambo la kuhuzunisha na jambo la kufurahisha. Mungu atusaidie tuvuke salama. Unabii kwa majira na nyakati za Mungu aliye hai. Amen.